Watu wafanye wema, kwani haya mazito yanayotendeka duniani ni maovu ya watu. Si ardhi ni mbaya, sio kuwa economy ni mbaya, vifua vya watu vimekuwa vibovu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuletea sisi mitihani juu ya mitihani. Watu hawachungi amana tena, watu hawachungi adala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, hakika wale ambao kwamba kadhabu biayatina, waliokataa maandiko ya vitabu vya Allah, wakafa wao ni makafiri, wastakbaru anha, na baada ya kukataa wakafanya kiburi juu yake. Promise ya kwanza Allah tabaraka wa taala anayetupa sisi anatuambia la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatafunguliwa kabisa milango ya mbinguni. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili anatuambia wala yadkhuluna aljanna, na wala haitowezekana kuingia peponi. Ili wafunguliwe milango ya mbinguni waione pepo, ili waweze kupewa nafasi ya kuingia peponi. Sikiliza sasa hii sharti aliyoleta Allah tabaraka wa taala, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Hatta katika kinahau wanaita ni harfu alghaya wanasbi. Kwenye hatta huwa inavunjwa masdari. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ili waweze kupata hayo ni mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Acha ngamia mzima, tuchukue jino la ngamia, haliwezi likapita kwenye tundu la sindano. Maana yake ni muhali. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka haya maisha duniani watu wapatiane mawaidha. Mtu anaposikia ukweli basi anaikimbia msikitini, jamani, nitamkisheni shahada, kwa sababu sisi kazi yetu tumeshaifanya, tumeshafikisha katika umma. Jamani, atakayekufa na hali hii basi siku ya mwisho atakuwa na hali hii. Mwenyezi Mungu anasema ili waweze kufunguliwa milango ya peponi au milango ya mbinguni na kuingia peponi, mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Maana yake ni muhali, haiwezekani. Allah anasema wakadhalika najzil mujrimina, na hivi ndivyo tunavyowalipa watu waovu, na tutawapa zawadi, hatutawaacha hivi hivi. Lahum min jahannama mihadu, tutawapatia magodoro kutokamana na moto wa jahannam. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao tutawapatia mablanketi ya kujifunika kutokamana na moto wa jahannam. Wakadhalika najzi dhalimin, na hivi hivi ndivyo tunavyowalipa watu ambao kwamba ni madhalim. Rekodi ambayo kwamba imekuja saa hizi ni kwamba vijana wengi wa Kiislamu wameingia kwenye janga la ulevi. Watoto wa Kiislamu saa hizi wameingia kwenye janga la machafu. Na miongoni mwa alama za kiyama ni kwamba dunia itakapofika watu wakakithirisha kunywa pombe na music ikatandaa katika dunia, ni katika alama ya kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.